Katika kijiji kidogo kilichofichwa kwenye miteremko ya milima ya kijani, kulikuwa na hadithi tamu ya mapenzi kati ya Zara na Amir. Zara alikuwa msichana mwenye roho ya huria, mwenye tabasamu la kupendeza na macho yenye kung'aa kama nyota za usiku. Alikuwa mchoraji hodari, akichora picha zinazoonyesha maisha ya kijiji chao kwa njia ya kipekee. Amir, kwa upande mwingine, alikuwa mkulima hodari, mwenye nguvu na moyo wa ukarimu. Alipenda kusikiliza sauti ya mto uliopita karibu na shamba lake na kupumzika chini ya kivuli cha mti wa mgunga. Ukarimu wake ulikuwa kama mwanga wa jua kwenye siku ya baridi. Zara na Amir walikutana kwa mara ya kwanza kwenye soko la kijiji. Walipotazamiana, waligundua kwamba mioyo yao ilipiga mdundo mmoja. Baada ya kukutana mara kwa mara, waligundua kuwa wao ni kama pete mbili zinazofanana, zilizopatikana baada ya kutafutana kwa muda mrefu. Majira ya joto yalipopita na majani ya rangi ya machungwa yakaanza kuanguka, mapenzi yao yalikuwa kama maua yanayokuwa katika bustani ya upendo. Walishirikiana safari za kutembelea miteremko ya milima, kufurahia jua linalozama kwenye horizonti na kusikiliza sauti ya upepo ukipita. Hata hivyo, kama kawaida katika hadithi za mapenzi, changamoto zilijitokeza. Familia za Zara na Amir zilikuwa na tofauti za kale, na kizuizi hicho kilionekana kama ukuta mkubwa mbele yao. Lakini mapenzi yao yalikuwa na nguvu zaidi kuliko tofauti za kijamii au tamaduni. Kwa pamoja, Zara na Amir walishinda vikwazo vyote, wakithibitisha kwamba upendo wa kweli huvunja vizuizi vyote. Walifunga ndoa chini ya kivuli cha mti wa mgunga, wakiwa na familia zao zote mbili zikishuhudia tukio hilo la kipekee. Maisha yao yaliendelea kuwa kama hadithi tamu ya mapenzi, wakishiriki furaha na huzuni pamoja, wakijenga familia yao na kuendeleza urafiki wao wa kudumu. Zara aliendelea na sanaa yake na Amir aliendelea na kazi yake ya kilimo, lakini wote wawili walibaki kama nguzo imara ya upendo katika kijiji chao, wakionyesha ulimwengu kwamba upendo wa kweli haujawahi kufifia.